Unajua nilikuwa nimefunga mahoteli zote, lakini ikabidi nifungue. Saa ile tulipata ripoti Soprano ametumwa na pesa na magunia. Nikaona watu ya Mbeere wataenda hasara nikifunga hoteli. Nikafungua wiki moja. Si ndio? So Soprano alikuwa hapa, pesa ikaisha Friday. Akarudi na ndege, amekuja tena na jana ndege imejaa. Hata sasa wewe Soprano na Ruku tunakuomba. Kanisa hana pesa. Hii mikutano tunaenda, sisi hatuna pesa ya kupeana. Tukitoka ishara, mkuje mlipe watu wetu. Kati guo. Si ndio? Tukimaliza Kanyuambora, mtufuate, sisi tumpatie hao maneno, nyinyi mlete pe. Vile vile mfanye the same Chicago. Sisi hatujaiba pesa ya serikali. Yeah? Hatujaiba pesa ya serikali. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, atu wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, atu wakuje wahangaishe hao Wambere. William Ruto, hao Wambere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha Wambere. Wewe kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah, tuang'ang'ane kwa debe. Arũme mona ne nganja ciĩke atĩa? Kati kwa andũ a Mbeere. Please William Ruto, don't use akina Ichung'wa to send criminals and goons here. Wale ulinitumia Limuru wameonekana huko. Wale ulinitumia Mwiki wameonekana huko. Wale waliniattack nikitoka US wameonekana huko Mbeere. Be a gentleman. We know you are not a good person, lakini ile heshima kidogo umebakisha, usihangaishe Wambere kwa sababu alikuchagua. Si ndio? Si mlimpigia kura? At least awachane na sisi. We compete fairly. Sasa mimi nauliza Wambere, kama viongozi wenu wameongea, JB Muturi and Lenny Kivuti wameshikana, wameongea, wamesema hii ndio mwelekeo wa jamii yetu ya Wambere. Nani mwingine mnataka aongee? Eh? No ungemwetereire arie? Si Kivuti ameongea? Si Muturi ameongea? Nani mwingine mnangoja aongee? Kati ya Kivuti na Karinda mtasikiza nani? Eh? Sasa huyu kiongozi wetu Lenny Kivuti anajulikana kwa umaarufu wake. Please, the dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbeere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. William Ruto lacks respect for us. He demeans our community. He abuses our community. He calls us tribalists. And then he says we are cheap, that he can buy the people of Mbeere for 500 shillings to do what he wants. The people of Mbeere must say no. You cannot allow William Ruto to disrespect this community that much. And all you need to do to restore our dignity and pride as a people, as a community, is to eat his money, reject his project, and elect Newton Karish. Mtafanya hivyo? Mimi nikimalizia niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, atu wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, atu wakuje wahangaishe hao Wambere. Na sisi tunafanya hivyo kwa sababu tuko na experience ya viongozi tofauti katika mlima huu wetu. Kuna wale viongozi ambaye wanafuata William Ruto, wanasema yes kwa kila kitu. Wakiambiwa vijana wapigwe risasi kwa mguu, wanasema yes. Wakiambiwa wapitishe finance bill, wanasema.
Wakiambiwa SHA inafanya kazi na wanajua haifanyi, wanasema hawa ndio viongozi, sisi tuko na shida na hawa. Na pahali tumefika, hakuna kiongozi wowote anatembea na Ruto atakuwa pande ya wananchi. Na hiyo ndio ukweli. Hapa Embu, Gavana Karinda alinunuliwa. Seneta yule wenu anaitwa Mundigi alikuwa anakimbia hapa anasema ati kava Mundigi tweka ata ni mtu ya Yesa. Injinia Muriuki ni mtu ya Yesa. Karemba Yesa. Double N Yesa. Mkifanya makosa watu ya Mbeere North, mchagulie Ruto mtu. Hakuna kazi yenu atafanya, yeye atafanya kazi ya Ruto. Na jana wamekuwa pale na walimu, Muriuki Njagagua akasema huyu Muthende ni project ya Ruto. So huyu hatakuwa mfanyikazi ya watu ya Mbeere, atakuwa mfanyikazi ya nani? Ya Ruto. Mimi nimetembea hapa wiki moja, nasikia kila Mbeere hapa anasema one term. Hawataki mambo ya Ruto. Itakuwaje wale wanasema hawataki mambo ya Ruto wamchagulie mtu ya kutia yeye nguvu? Itakuwa ni aibu. Mimi niambie watu ya Mbeere, hii Mbeere imejulikana the whole country and internationally. Macho yote Kenya iko Mbeere. How is a deputy president picked?
Is elected besides the president.
So that fellow you are saying, who elected him? Did you elect him yourself?
No,
No, did you elect him?
I didn't.
Don't talk about that fellow to me. That's an employee of William Ruto. I have nothing to do with him. He cannot be in competition with me. I am elected, my friend.
Yeah.
The people of Mbeere North elected me. I'm the person they know.
So who should the Mount Kenya people among them, the young people, who should they to?
I don't know. Ask the people of Mount Kenya who they trust.
Yeah.
Me, they have shown trust by electing me. Who elected that character?
But how easy?
Was he on the ballot?
He wasn't.
So let's not go into that. Please, let's concentrate on useful things. These are pretenders to the throne, and there is no need to spend time on such characters. These are employees. Just like a CS or a PS or a county commissioner, we don't want to discuss them. These are Ruto's employees who are all over. They are all over trying to change the people of Mbeere from electing the person they want to electing somebody else. I don't want to spend time on employees of William Ruto. I face William Ruto himself. He is the one who should face me. Yeye ndiye kilo zangu. Hao wengine ni wafanyikazi wake.
So, but deep going into the future, should the young people wenye walisema walitoka maandamano wakaandamana wakasema we are leaders, hatuna kiongozi, should they in future trust you?
Hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara. Uliona madarasa kwake ni aibu, hajafanya huko kwake. Lazima uende na helicopter, huwezi fika kwake, hakuna barabara. Na amekuwa senator mwaka 10, amekuwa waziri mwaka 2, amekuwa deputy president ya kuwekelewa kwa sababu hakuna mtu alimpigia kura mwaka moja, 13 years hakuna kitu amefanya. Ati anakuja kuambia Wabere atawaletea development. Wabere hapana, watu wajinga. Mambo ya Ruto na serikali ni uongo mtupu. Ile development itapatikana Mbeere, itapatikana kukipatikana mjumbe wa opposition. Huyu Gitonga Mukunji, mjumbe wa Manyatta, peke yake ndio anapinga William Ruto. Kwake barabara inaendelea. Hiyo ndio dawa ya William Ruto. Anafanya kazi pahali anapingwa. Ukienda Nyanza pahali alikuwa anapingwa na hakupigiwa kura, barabara za lami zinaendelea, stima inaendelea, maji inaendelea. Dawa ya hii Kasongo ni kupingwa. Ukimpinga analeta maendeleo. Sasa mimi naomba watu ya Mbeere, when there was a problem in this county, a abduction, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Finance bill, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Mambo ya Muguka ilipopangiwa na mtu anaitwa Owen Baya na ni mtu ya Kasongo, atiambie watu ya pwani wabane Muguka isiende coast, Mukunji ndiye alipinga, ndio hiyo maneno ikakuwa cancelled. Sasa wale wengine wote, Karinda, Mundigi, Engineer Muriuki, Double N, Karemba walinunuliwa na Kasongo. Ilibaki Mukunji peke yake, anang'ang'ana na kaunti nzima. Mimi naomba watu ya Mbeere North watupatie mwingine moja wasaidiane na Mukunji. If Uhuru Kenyatta had told us what he knew. Unajua aliongea tu juu juu. Hii mtu si mzuri, wachana naye, but he didn't give us details.
If he had given us details, we will not be where we are. Again, also the choice he had brought was also not good. Okay? So tulikuwa na twari na mutino tiari mundu mwega ona wa guthura. But if President Uhuru Kenyatta had told us in details who Ruto is, we will not be in this hall. I have to do things differently. I must tell the people of Kenya, and especially you watu ya mlima yetu, Ruto ni nani. Ndio ukitaka kwenda kumchagua usiseme Gachagua hakusema. Si mimi nilikuwa naye nikiwa naibu wake hapo mwaka 2. Mimi namjua. My friend, if the crocodile comes from the river and tells you the hippo is sick, from the huko chini, ikwambie the hippo there is sick, you must believe the crocodile because he was there. Mimi na Muturi na Linturi tulikuwa na hii mtu. When we tell you this man is not good for our mountain and for this country, you must believe us because we know. And how come alikosana na kila mtu ya hii mlima? All the leaders ya hii mlima. We cannot be the problem. Maybe useme Riggy G ni kichwa ngumu na Muturi na Linturi na Kuria. How come ile watu yote tulimsaidia alitufukuza? You must ask yourself that question. It's because ourselves we are honest leaders. Na saa ile tuliona ameanza kuharibu Kenya na sana sana ameanza kuumiza jamii yetu, kufuta watu wetu kazi. You know? Like we had talked with him, him and Kindiki. Tukakubaliana Kano Keng'ang'i. Kano King'ang'i, yule alikuwa former MP ya Mbeere South, akuwe director of immigration because of his security background. Si alikuwa ADC wa Mwai Kibaki, si ndio? Na tukakubaliana, akanisungusha na Kindiki, hata Kindiki alinisungusha, alikuwa amekubali. It took long. Along the way akabadilisha nia, akaweka Mkalenjin. That's the kind of person William Ruto is. Akaweka mtu yake hapo. So I started getting pissed off because ananidanganya na mimi nimechaguliwa as his deputy. Nimeunganisha kura 4 million nimemletea. And then he is cheating me like a child. I could not take it. When he abducted the mtoto ya Muturi, I could not take it. When alitaka kufunga Linturi na yeye alinunua fertilizer na watoto wake, anataka kuwekelea Linturi ndio amfunge na mfute. I could not accept it. I had to start with the people, my people, wale ambaye walimsaidia akakuwa rais. And I am telling Kenyans why we disagree. Are you telling me what Kindiki was telling me when tulitoka mkutano ya kusema hii watoto wameleta shida wapigwe risasi? Mimi nikapinga kwa mkutano. Nikasema I don't agree. No, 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 no. These children are too much now. We must deal with them decisively. I said, Mr. President, I don't agree. I'm a parent myself. I'm a father. These kids have a point. Let's listen to them. This finance bill is not good. Let's listen to these kids. Let's not exterminate them. Let us not kill them. Then huyu Kindiki came to look for me in the evening, telling me, wewe sasa, you should not disagree with the president. You know, it is good to be obedient. You know, you are his deputy. He is a boss. You should support him in whatever he says. What you did leo kwa mkutano, that was wrong. You know, how can you tell the president this is wrong and he's the president of Kenya? We must do what he says. I asked him, including killing people. He said yes. That's why I have no time for that Kindiki. That he was telling me ati when the president has said watoto wauawe, ati it is okay. He even said here, ati aliniketisha. Ulisikia akisema, akuniambia hapana pigana na rais. It's true. What he said is true. Alikuja kuniambia, wewe hapana pigana na rais. But hakusema ni nini nisipigane na rais. Mimi nilipigana na rais kwa mkutano. I refused the killing of our children, the Gen Zs. Kindiki was the CS Interior. Na yeye alipewa kazi na Kasongo ya kuua watoto. And he was pleading with me to support the president in the decision to kill our children.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, he, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unanumia meno, kwani una maneno, unajua ni namba za ngeno. Ha, mimi na mamchoro za kupata do na sio kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on kwa.